Karibu sana mamangu.
Haya, karibu hata nyinyi, iko hali aje?
Salama kabisa, hali yako vipi?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu umetufikisha, amepatia mvua sisi, nashukuru wakati
Kweli kabisa, kweli kabisa. Karibu sana.
Mimi mchango yangu mi nasema
Ndio.
mwanaume najua kila siku wakati yoyote mwanamke nashika chini kichwa.
Ndio.
Sasa mtoto kama ametumia pesa enge mtu kama natumia haki engemwambia bibi yake, mtoto wangu umetumia pesa fulani, we shika tumia hivi, hata nishike hii nitumie.
Ndio.
Sasa hawezi mwambia na ficha sababu hii mtoto msichana awacha tu atumie vile natumia mzee, hata mama yake atumie, tusipate laana, wote ni wazazi yake.
Ndio. Lakini laana haiwezi kushika hivi hivi.
Inasema
Mwenyezi Mungu anaangalia laana inampata nani.
wazee najua iko na tamaa mingi sana sisi, hata mesungua. Unajua mtu msichana, bibi ya kijana wangu amenitumia pesa, najua ana atumii rashini yeye mwenyewe iko na pesa, anamwambia watoto yako atumie.
Oh.
Sasa iko na shida sana wazee kabisa, bali wote, lakini alhamdulillah, Allah atupatie subra
Ndio, ndio. Inshallah.
na ye salam.
Shukran, shukran sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana mama yetu, shukran sana. Wakati mwingine akina baba wana tamaa, lakini vile vile ni wana watoto wao na watoto wanatakiwa kuwasaidia wazazi wote wawili, hufai kumpendelea moja hufai kumpendelea moja. Lakini hapa tunazungumzia kisa ambacho kimetokea, kisa ambacho binti anasema amemtumia pesa baba, lakini alitakiwa kumpatia mama, lakini baadaye alichokigundua ni kwamba mama hakuwa anapata zile pesa. Lakini hekima ambayo alitumia si kumuuliza baba, kwa nini huko unampatia mama pesa ambayo nilikuwa nakuambia umpatie? Alichokifanya ni kumtumia mama zake, baba pia apate zake. Lakini baba hapa alikasirika. Hapa baba alikasirika. Sasa binti kidogo ameona vibaya, ah, mbona babangu amekasirika jamani, na pesa nimegawa vizuri, mama amepata yake, sasa hivi anapata kiwango chake na ye mwenyewe anapata kiwango chake. Sasa mbona anakasirika? Binti hataki baba akasirike, kwa hivyo anauliza, jamani, nitafanya nini? Je, nirudi katika mpango wangu wa awali ya kumpatia yeye, lakini umwambie kabisa kabisa, wewe fanya hivi, fanya hivi. Wakati ule wa kwanza huko unampatia mama, sasa from this moment mama akuwe anapata pesa zake sawa sawa. 0727444454, 0738648881. Unasema asalamu alaikum. Waalaikum salam, napongeza kipindi, huyu binti mashallah, lakini sasa hivi angetakiwa kumpatia mama tu zile pesa, kisha mama atapanga kila kitu kwa nyumba. Shukran sana. Huyu ni Mariam kutoka maeneo ya Kibra. Asante sana Mariam kutoka Kibra, tuko pamoja. Asante sana kwa ujumbe wako.